Action in action in action we give you an action. Elewa hii ni Top 5 Dzaleka TV, tuko kwenye michezo na burudani na tunakwenda kuwa naye comedian mashuhuri kambini Dzaleka kwa jina la Bwima, na Bwima tunakwenda kumsikiliza na kupata moja mbili tatu katika sanaa au katika industry hii alionayo. Mimi ni wako Mo Espoir na tunakujia kwa ajili ya kuburudisha na kupatia mengi zaidi ya kuweza kufanya wewe uendelee kuwa na furaha. Habari yako kaka?
Safi.
Mzima afya?
Ah, kama kawaida bro.
Nyumbani kwema huko?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Safi kabisa.
Mm.
Vipi mke ya jambo?
Ah, mke wangu wa jambo pamoja na mtoto wangu tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah.
Umeoa?
Ah, nimeoa kabisa.
Kweli?
Mm.
Au na washauriji wale ambao bado kuchelewa?
Ah, kitu ambacho napaswa kuwashauri waendelee tu kuwa wanatongoza tu maana watapata vitu vizuri.
Eh bana, tongozeni bana, tongozeni bana. Nafikiri wakina Kwibe Boy, wakina Joshua wanaelewa hilo na watakupata kabisa, na vijana wengine ambao bado kufikia malengo hayo. Ya, ina raha yake ndio. Si ndio?
Na waelewe tu kabisa. Na waelewe tu. Alafu nasisitiza sana kwa Kwibe Boy.
Kwibe Boy.
Ah, jikaze kabisa.
Kweli.
Tuone hata shemeji yetu amekipata.
Nafikiri kitu amekipata hicho. Eh bwana, tunatamani tukufahamu hasa Bwima ni jina lako la kizalikio au umejipatia tu kama brand?
Yeah. Ah, jina la Bwima ni brand ambayo nimejitengenezea hapa kambini Dzaleka.
Jina la kuzaliwa ni
Jina la kuzaliwa ni Abdul Karim.
Abdul Karim.
Yeah.
Wewe mwenzetu sisi.
Mimi ni Muislamu, Muislamu.
Wa alaikum salam. Safi sana Bwima. Wewe ni nani katika industry au katika sanaa nzima? Mwimbaji, mwana comedy au unafanya vyote?
Ah, naweza nikasema mie ni comedy. Yeah, mie ni comedian hapa kambini Dzaleka. Na fanza viboresho mpaka watu wanaanza nifurahia, wanaanza nizungumzia vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu komedi yangu imefika mbali, sio hapa Malawi tu, hata nje ya Malawi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio kimataifa.
International. Umekuwa kimataifa yani. Bwima.
Yeah.
Kwa nini jina la Bwima? Umeitengenezaje hilo na limekujaje hilo jina? Umepewa na watu au bado tu umejiundia tu mwenyewe?
Ah, jina la Bwima ni naweza nikasema nimejitengeneza mimi mwenyewe kwa sababu nakumbuka siku moja mzee wangu alikuwa ananiambia sijui nenda kaite Bwima hapo, nenda kaite Bwima hapo. Sasa nikafikiri kama Bwima ni jina la mtu.
Ni jina la mtu ndio ameketi sehemu labda ukawa unafikiria hivyo.
Eh.
Sasa Bwima alikuwa na maana gani mpaka wewe uje kuvaa jina la Bwima kwenye brand ya kile unachokifanya?
Ah, so unajua wazazi wa kizamani walikuwa na mwenendo wao wakiambia wa mtoto sijui wewe sijui vitu gani na vitu gani. Sasa unakuja jikuta kama ile jina unaifurahia lazima uivike ndugu yangu. Sasa nikakuja jikuta ile jina la Bwima, ni jina yani ni jina nzuri kabisa.
Sasa Bwima nini?
Ah, Bwima Comedy. Unajua maana Bwima ni mtu ambaye mwenye hapendi kukaa chini.
Oh, Bwima, Wima, Wima yuko juu juu.
Yani niko juu juu. Bwima.
Na maana hii dunia ina mengi jamani.
Bwima huyo. Eh.
Safi sana.
Yeah.
Bwana Bwima, umeanza lini comedy?
Yeah, comedy yangu namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa sijakawa. Nimeanza comedy mwaka 2025, 25 bado mbichi mbichi.
25. Bado mbichi mbichi. Bado umekuja kuja umechipukizi yani.
Eh, lakini nasawazisha watu.
Oh.
Eh,
Umeovertake position za watu wengine hapa.
kama kawaida bro, kama kawaida kabisa.
Hivi unamkubalije na unamtambuaje Gafobi, Young Teen au ni watu wa aina gani kwako katika industry ambao uko nayo?
Yani kama unataka uone sura mbaya ya Bwima, gusa Uncle Gafobi ama Young Tini. Hao watu wawili hao, ndugu yangu, tunaweza tukafikishana mbali.
Kwa hiyo hawa ndio wamekufanya kuwa proud au ni watu nabebana nao kwenye industry hii?
Ah, kuna kipindi nilikuwa niko mjini nikapigia Gafobi simu nikamwambia, bwana vipi unaona hapa kambini Dzaleka hakuna komedi ambayo yenye ina present, yani inakaribisha watu ya kusema ya kwamba hapa peko kipaji. Uncle Gafobi akasema ni wazo nzuri. Ndio nikateremka mjini kuja huku tukakiwasha, hatimaye leo hii tunakuwa maarufu. Yani watu wengi wanatujua kupitia hii jina yetu ya komedi. Yani tunaboresha watu sana, tunafanza vitu vya kuboresha watu.
Bwima, watu wengi wanasema comedians wanafanya vitu vya kuchekesha watu. Sasa comedians ni nani wanawachekesha ninyi?
Ah, unajua ni ubunifu tu. Ukikuwa msanii huwezi ukakosa wazo la kutia kwenye sanaa yako. Ni sawa vile unaweza kaambia mtoto sijui nenda akachukue mchele ama nenda akachukue wali alafu kichanganya na mchele, inawezekana? Si yote ni nani moja? Ndio hapo sasa. Yaani sisi tunafanza vitu vya kuchanganya watu ili mradi watu wacheke.
Ah, ndio mnachekesha watu. Nani anawachekesha sasa?
Tunachekesha watu ni kweli. Ambao anachekesha watu ni Bwima na Nkoji. Bwima na Nkoji ndio anachekesha watu ndugu yangu.
Imeenda.
Lazima iende. Hapo lazima iende.
Sasa umefanya vichekesho vingi kwenye majukwaa mbalimbali. Ni chekesho au ni vituko vingapi umevifanya au kituko gani umekifanya umejihisi kuwa umejiua kabisa, lakini kule kuna watu hawajacheka?
Du! Nadhani naweza nikasema hakuna komedi yangu ambayo sijawahi toa ama hakuna komedi ambayo nishawahi toa watu wakose kucheka.
Kweli.
Yaani hata wakiingia kwenye peji langu kabisa waingie aandike Bwima Abdul waone ni mfyatu tu.
Kweli. Umechukua position namba ngapi kwenye macomedians hapa kambini?
Ni number 1 ndugu yangu. Number 1. Siwezi nikasema hicho sijui namba 3, sijui namba 5.
Sijui namba ngapi.
Okay, hivi nikuulize kwa mfano.
Yeah.
Kwa mfano kuna tajiri mmoja anafika hapa kambini Dzaleka, anakuta wewe upo. Ewa, yani kusanyisha wa vijana wote wenye wako hapa kambini Dzaleka, watie line na wewe ukiwemo, watie line niwapatie hela. Utakuwa wa mwisho ama utakuwa wa kwanza?
Kwa sababu nataka wengine wapate nafasi, basi nitawapisha.
Acha kwenye hela, kwenye masuala kwenye masuala hela.
Bwima, tuoneshe.
Kwenye masuala hela hamna kitu ambacho naweza nikasema. Ewa watazamaji, yaani watazamaji ambao wanafuatilia chaneli yetu ya Bwima Abduli na wengine wanafuatilia Uncle G, waendelee wako nafuatilia kazi zetu, maana tunawaletea vitu vizuri sana, yani vitu vizuri sana. Tumetoa Siri ya Moyo, sijui kama umeiona Siri ya Moyo.
Siri ya Moyo. Hii amehusisha watu Uncle Gafobi ile.
Uncle Gafobi akiwemo Kwibegel, mtoto wetu Kwibegel.
Oh. Umeact kama nani? Umeact kama nani pale?
Mimi nimeact kama zezeta fulani hivi.
Oh.
Yani sijabadilisha karakta yangu ya komedi, yani vile vile. Au nataka nikuchekeshe kwa kidogo hapa.
Bado. Bwima, tufahamu unapewa nafasi ya kwenda jukwaani, rais yuko ndani. Eh?
Ndio.
Rais wa nchi yuko ndani. Sasa lazima rais acheke. Unaweza kufanya namna gani au unafanya kichekesho gani cha kwamba rais lazima acheke kwenye jukwaa hili?
Kwenye yani kwenye mkoa wa rais ama hapo jukwaa la rais, ndugu yangu, hapo kuna wazo, sio kukurupuka tu ndugu yangu, uchekeshe rais sio mzaa, sio mzaa.
Jukwaa.
Kitu ambacho napasha kufanya ni kufanya tu ubunifu, ni kuact kama na mimi president, yani na act comedy nitia mki president, kama ni Kiingereza British English, I am infallible.
Kweli.
Una maana I'm infallible.
Kwa una uhakika kweli atakuwa amecheka?
Sio kivile, lakini lazima aoneshe magaga kidogo ndugu yangu.
Asilimia nyingi.
Ataonesha magaga.
Asante sana Bwima, tufahamu comedy imekufaidisha nini toka umeianza mpaka hivi, na umetuambia una maisha ya ndoa, una mtoto. Je, tofauti na comedy kuna kazi unaifanya ya kuendesha maisha au kumudu familia na kubalance mambo ya comedy na maisha yako halisi?
Kwenye komedi yangu kabisa sitakuwa mnafiki, maana siku zote mnafiki hapewi neno. Siwezi kuwa mnafiki kusema kweli. Hakuna kitu ambacho nimetoa kwenye sanaa ya komedi, ila namshukuru Mungu kwa gisi vitu ambavyo vinavyokwenda hapa kambini Dzaleka, ama kwa gisi supporters zinavyoingia hapa kambini Dzaleka. Natumaini huko mbele nitakuwa maarufu zaidi na nitapata vitu vizuri kupitia komedi yangu. Ndio.
Hivi ni nani anayekosoa sana utani wako katika industry ya comedy? Marafiki, familia au vikundi mbalimbali vya sijui hapo unatuambiaje?
Watu wengi tu wanakwambia ukikuwa maarufu hauwezi ukakosa mtu ambaye atakushauri na hauwezi ukakosa mtu ambaye atakusupport. Mwanangu, fanza hivi, fanza hivi, kwa ile kazi yako inapendezwa, fanza hivi, inapendezwa, fanza hivi. Naweza nikasema sio rafiki, sio mama, ila kwa upande wangu ambao wenye wanaegamia kunishauri na kuniambia eti oh, niboreshe, nifanze vitu vizuri kwenye kazi yangu ni warafiki. Naweza nikasema sina rafiki mnafiki, yaani maana warafiki wangu wote ni wazuri na wananisapoti kwenye komedi zangu, Ya, namshukuru Mungu kabisa, komedi zangu zinaenda vizuri kabisa.
Kama usingekuwa comedy, ni kazi gani ipi ambayo ungeifanya wewe kama wewe kwa nafasi hii ya comedy?
Ndugu yangu, kama singekuwa comedy, wallahi
Yeah. Ungekaa
ningekaa chini. Kwa sababu sina ingine kazi ambayo inaweza ikaniingizia pesa kidogo, ama sina ingine kazi ambayo inaweza ikaniingizia sabuni isipokuwa na hiyo comedy.
comedy.
Yeah, isipokuwa na hiyo comedy.
Kwa umeamini kuwa comedy ni kila kitu kwenye maisha yako?
Comedy ni kila kitu kwenye maisha yangu, maana ndo nyota yangu vile. Siwezi, sitaingia kwenye nyota ya kuimba, nianze imba sijui nini, bali mwagie maji kwenye stage. Na japo nina kipaji changu cha comedy.
Kawaida hiyo
Ndugu yangu, ushamwagiwa maji?
bado.
Kama hujamwagiwa maji, jaribu kuimba, na japo hauna kipaji cha kuimba, utaona toke.
Hapo nasikia aibu. Bwima, umepelekwa kwenye zoo, camp ya wanyama. Unachekesha we, unahisi mnyama gani atakuwa wa kwanza kucheka kwa utani wako?
Zoo. Kiingereza hicho.
Zoo, zoology, eneo la wanyama.
Zoology. La, yani kwa Kiingereza wanaita is foresting. You know? Si ndio hivyo, si ndio?
Huu ndio Bwima mwenyewe.
Is foresting, si forest, si forest, ndio hivyo.
Forest. Yeah. That is forest.
Ndio hivyo. Yeah, kitu ambacho unapaswa kufanya ili mradi mnyama wote ucheke. Nitafanza
Nauliza hivi. Wapo wanyama wengi.
Wengi.
Lakini unahisi utani wako unaufanya kwenye eneo la wanyama, mnyama gani atakuwa wa kwanza kucheka na utani utakaofanya?
Sanje. Sanje.
Kwa nini?
Kwa sababu Sanje ni naweza nikasema naye ni mcheshi kama Bwima vile vile. Ni mcheshi vile.
Oh.
Sasa ukawa ujikuta Sanje na Bwima vinakutanana. Tunaona wote ni wacheshi.
Kwa nini sio Simba? Kwa nini sio Simba?
Simba vile vile wewe unajua Simba kinguruma hakuna mtu anazungumza. Simba ngurume ni kweli niko pale kweli. Waje wakate miguu.
Kawaida tunachekesha.
Nitatafuta supu na nini?
Sasa Bwima, tunapata swali la mwisho kwako. Una neno gani la kuambia vijana ambao wanazurura kambini, wana vipaji lakini hawajavielewa na wanavielewa lakini wao hawajajielewa katika maisha halisi ya siku hizi?
Ndio.
Ni kitu gani unashauria vijana wetu?
Kitu ambacho napasha kushauri wa vijana wenzangu, kama unajua sio na kipaji cha kuhoji watu, kazania na hicho kipaji ndugu yangu.
Ndio. Kweli.
Usione mtu anaenda anatembeza sijui anatembeza mikunyato sijui nini huku nyuma kuna sogea mbele ukafikiri unajua kuna wengine huko wanapigwa nyuma huko ndugu yangu. Ya vile vile naweza nikashauri wa vijana wenzangu, kama unajua kuna kipaji kitoe nje watu waone. Sio tu nakaa nyumbani, oh mimi na kipaji, mimi na kipaji. Mimi na kipaji, ukiingia studio ni matope.
Matope.
Sio kama mimi hapa Bwima ninaonesha kipaji changu. Naonesha kipaji changu. Namshukuru Mungu, malaika siku atatokea bwana, kuna kakatoto kako kule kambini Dzaleka, nenda kapushi, kanaitwa Bwima, atokea naulizia kwamba Bwima ndo wapi? Kwa sababu nimewatafuta.
Yeah.
Top 5 iko wapi? Top 5 iko kwa brother nani kuja hapo? Unaona? Ndio umetoboa vile vile.
Malaika naye atakuja na saka saka, ni Bwima yuko wapi?
Atakuwa nauliza.
Bwima yuko wapi?
Sasa atauliza sasa kwenye nani sasa? Kwenye lugha ya Kiwembe ama kwa Kiingereza?
Anauliza.
Where is your house of Bwima? Ndio hivyo ndugu yangu. Where is your house of Bwima? Bale baba nani, bale ba jirani. Is Bwima. Is still here.
Ndio Kiwembe sasa.
Ndo Kiwembe. Kiwembe. Ole mocho, ole nyumba, ole Bwima.
Ndio Bwima mwenyewe tulikuwa naye comedian kabisa mashuhuri na nguli kabisa kambini Dzaleka. Na Bwima, tuweze kufahamu tunakupata kwenye mitandao gani na jina gani?
Ya. Kuhusu kunipata kwenye mtandao wowote ule ndugu yangu, mi nipo.
Kama nani?
Isipokuwa tu mtandao wa mashoga sipo. Kama mtandao wa sanaa nipo. TikTok Bwima Abdul.
Upo.
YouTube, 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 Kiingereza hicho.
Upo. YouTube. YouTube.
YouTube.
Hivi YouTube nini?
YouTube. Kiboresho cha wasanii.
Shika kifua, shika kifua.
Nashika wao.
Kifua. Kifua nini?
Hapa.
Kifua nini?
Kifua.
Shika kifua, kifua, shika kifua.
Nashika.
Kifua ndo nini?
Kifua. Kifua zihati.
Bwima boy.
Baba.
Bana, kama unataka comedy Dzaleka, tuko nao macomedians ambao wanaleta vichekesho na wanachekesha kabisa kiwango chako kuwa utahisi kuumwa akili jamani.
Karibia kwenye Top 5 Dzaleka wa kwanza kupata shughuli zetu na kuwa na update nyingi zaidi. Tumekuwa naye Bwima.
Na waendelee wako wanafuatilia kazi za Dzaleka Top 5 kwa sababu unakuwa jikuta wengi wanatoka sijui kule Masange, wanatoka wapi, hawajui kuoji watu Oh, sijui nini nini.
Hawajui. Sasa.
Fika kwenye Dzaleka Top 5, jiungane kwa na Dzaleka Top 5 wakuoneshe unapasha kuoji hivi, unapasha kuoji hivi. Sio tu unatoka tu Sange, unatoka kulima mikono inakaza sasa vile utafika kama vifyagio unatashika gimbo, oh, shawashika gimbo. Kwa kweli ewane, muendelee mko nafuatilia Dzaleka Top 5. Nenda nyumbani nikahojiwa na Dzaleka Top 5.